Unajua kama naumwa?
Mimi naitwa Koku.
Unajua kula kulipa haujui.
Kisi!
Akili zinarudi kichwani eh?
Wewe andika namba, mbona kuna mambo mengi?
Bora yote nisikukute hapa mtaani.
Nataka nikupe vile vitu ambavyo sijawahi kukupa.
Mzee vipi?
Vipi nini?
Mbona mpaka dakika yuko ndani? Shida nini?
Kwani hujui kama naumwa?
Mimi nimesikia juu juu, sema nini? Mimi sina muda hapa, naondoka.
Usikia juu, usikia chini.
Sikia basi mzee, mimi sina muda wa kupoteza hapa mimi.
Mwanangu sasa hivi akili zinarudi kichwani eh?
Wewe umo ndani umo. Wanangu kila siku nyinyi mnajipaka poda tu umo ndani.
Wewe nini mwanangu, kila day tu unapiga piga kelele asubuhi.
Wanangu lazima mudelay kila siku nyinyi.
Ah, unazingua mwanangu, kila day tu wewe kupiga piga kelele asubuhi.
Oa vipi kwani hapa? Vipi kwani sio wajibu wetu kwenda kazini, tunajua hapa pigana pigana kelele asubuhi eh.
Tozi doa hilo.
Tulia tunaondoka. Ndokeni.
Paka sana poda asubuhi umo ndani.
Sio kupaka poda asubuhi lazima mtu ujiandae, unaenda kazini huko umejiandaa. Wasikilizeni kwanza. Vipi kudatu?
Kudatu kaenda kwa dingi tangia jana, taarifa zimekuja anaumwa.
Kaenda kwa dingi, kwa dingi bado anaumwa au?
Sema wanangu ile dingi anazingua ile dingi yule. Anazingua kishenzi.
Si unakumbuka majuzi kati? Fadha akatupigia simu nyote mashahidi hapa, si unajua? Oh, mimi naumwa wanangu, mimi naumwa. Tukatoka tukaenda kwa dingi, tukamkinda mitipulo, imradi ndio hospitali. Baada ya kwenda hospitali mdingi, kavuta mchumba kaika ndani, hela zetu sisi tunazomzingatia yeye kaika ndani.
Umeona meusho yake sasa?
Eh.
Umeona mambo yake?
Anajua sisi tunapambana vipi kuhusu yeye. Haona taita dharau tu.
Kwa dingi anazingua.
Sema nini? Tuachane na mazingira ya dingi, tuingieni jobu, tukirudi huyo kudatu atatukuta huko jobu, tukirudi.
Mishale tunamtimbia mzee.
Mtoto. Vipi? Leo nihudumie.
Yaani wewe hapa nakwambia leo sikuhudumii mpaka ulipe hela zote unazokula. Yaani unajua kula kulipa haujui kulipa madeni ya watu.
Shilingi ngapi vile?
Unajisaulisha hujui shilingi ngapi unavyokula.
Basi nishakumbuka. Shika deni lako hilo. Na hapa ni changamka, mtoto wa kike. Leta andazi moja, maharage pamoja na chai. Leo umekutana na miela mwenye watoto 100 kidogo.
Baridi mdogo wangu aina hiyo. Mambo wewe bida mtu. Magaida. Ah, bwana tufahamiane bwana. Tunafahamiana sio si vijana.
Kijana sasa ndo nyote.
Sikiliza sasa, tuache mambo mengi sasa. Andika namba zako mtawasiliana.
Kwani ukiniambia hapa kuna shida?
Hamna, wewe andika namba, mbona kuna mambo mengi? Wewe vipi mtoto mzuri? Ah, kipini hicho.
Shika. Kipini kusikia tu.
Ah, mtoto. Ah.
Maisha basi uchukua udongo kata kufu huyu. Wewe sele?
Eh.
Sele njoo mdogo wangu hapa.
Niambie bosi wangu.
Sema mama.
Safi vipi?
Madirisha hajakuchukua hapa mpaka sasa hivi.
Hajaja kuchukua madogo mpaka sasa hivi.
Ah, wana utani eh. Oa, akitokea mteja madirisha, uza.
Kweli?
Sina shida na hela.
Haina shida.
Sasa unafanya kazi gani?
Sasa hivi natengeneza mlango hapa.
Ah, mlango wa nani yule?
Eh.
Hebu mlango mtengenezee vizuri maana katoa hela nzuri huyu.
Haina shida bosi wangu.
Haya, poa poa mjomba.
Tupo pamoja.
Poa poa. Pia kazi mwanangu.
Haya poa.
Ah. Vipi?
Safi baby.
Umekuja?
Nimekuja
Mtoto wa kibili wewe. Wow. Vipi?
Vipi? Safi.
Umejuaje kama mimi?
Yaani nimejua na leo nilivyokumisi. Yaani nataka nikupe vile vitu ambavyo sijawahi kukupa.
Kweli?
Ah, usijali bosi.
Umenimisi?
Nimekumisi mbaba wangu.
Mwanangu alikuja leo.
Ah? Kweli?
Twende twende ndani.
Viazi hapo.
Vipi mwanangu, vya kutosha tu.
Kilo shilingi ngapi hivyo?
Viazi kilo shilingi 2500.
2500.
Eh.
Mbona unaua wewe?
Hayo ndo bei mwanangu.
Sikia nigive buku hapo.
Ya buku au sio mwanangu?
Nataka nikatafune hivi hapo.
Ah, wewe unapika chips mwanangu, mimi sina kujua wewe.
Oya wewe usinichukulie kama hivyo.
Ah, wewe nakujua wewe.
Oya nitakupoteza, nitakusebeza hapa wenyewe.
Au basi mjomba, maana wewe nakujua ukishaanza kuongea utakuwa umalizi ukishaanza kuongea.
Lete.
Tulia basi nikufungie mwanangu.
Mbona vitatu sasa?
Ah, mwanangu viazi vyote hivi.
Viazi hivyo ndio vya buku hivyo.
Eh, mwanangu.
Vitatu tu hivyo.
Haya mwanangu, vinakutosha hivyo vingi sana hivyo.
Vingi wapi unaua mwanangu?
Nakupendelea mwanangu, usiwaze.
Mpendelea wapi mwanangu?
Nitakuongeza kesho ukija mwanangu.
Nyinyi mnaokota tu studio.
Ah, mwanangu masiala hayo.
Mnaokota tu hivi studio.
Ah.
Au sio?
Haya bwana.
Sema mwanangu wewe.
Pamoja basi.
Sema baridi, sema baridi.
Wewe bida mtu. Usikilizie kwanza. Vipi hapo da mzuri?
Poa, mambo kama kawa.
Kama kawaida eh? Umekula?
Nimeshiba.
Umeshiba?
Mhm.
Ningependa tufahamiane hapo, unaenda kama nani?
Aha, mi naitwa Koku.
Koku.
Mm.
Koku. Ah, mashallah mtoto. Ah. Ningependa tufahamiane afu nipe na mawasiliano nini ile tujuane zaidi yani. Unajua zile.
Sawa, sijali.
Hebu andika tarakimu humu kwanza.
Oh.
Koku mtoto kipini hicho. Ah! Koku koku. Poa basi hapo da mzuri nitakucheki mida mida si unajua.
Aya, bye.
Ba usigeuke.
We mchumba. We mchumba wewe. Sogea hapa. Sogea hapa. Wewe mchumba wewe. Sema wachumba tuwatolei mapanga si mtaani. Sikia, we mchumba wewe, mimi nakuelewa kishenzi yani. Lakini lete kwa mkoba huo. Lete mdada. Lete na mswadu huo. Oya, tembea. Tembea, wewe si njoo. Unaondokaje kama hivyo? Bonga busu hapa. Kisi. Mtaa mzima ulako nikute kuna kijana yote mpumbavu mpumbavu. Bora yote nisikukute hapa mtaani. Tembea. Tembea.
Tumbo joto, tumbo joto huo mtaa. Tumbo joto, tumbo joto huo mtaa. Mzee Majanga familia ndo balaa. Toto wake usiseme ndo vichaa. Matatizo na vurugu tumbo joto huo mtaa. Vimbwanga na vibweka tumbo joto huo mtaa. Muone bibi Lema yuko bize kuijenga familia. Mzee Majanga yuko bize na mambo ya kidunia. 270 ndo balaa. Matatizo na vibweka kila mtaa. Muone Sakisena na Kidawize, Obangwa na Chaduli, Smart Boy, Kisoda na Obangwa wanabaruza, wanabaruza kila mtaa. Tumbo joto, tumbo joto huo mtaa. Tumbo joto, tumbo joto huo mtaa.